Hello guys, welcome and welcome back to our YouTube channel, The Kevin Anene Show. So guys, there is this shocking news that is trending, and this news is trending because it was shared by a popular prophet who goes by the name Tito Lemo. It's about a shocking prophecy concerning Edwin Sifuna. Tito Lemo is explaining, saying that nyota yake Edwin Sifuna itazimwa karibuni, na itazimwa karibuni kwa sababu some of the supporters of Edwin Sifuna have started regarding him as their god, and this will make God jealous. This is the reason why Edwin Sifuna political future itakuwa kwenye risk. So guys, without further ado, let us listen to these shocking details, and kindly don't hate the reporter, hate the report. Without further ado, let us dive in.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready. I want you to jump. Get ready, get ready.
Kuna mtu nimeona ameangusha Sifuna kwa comment. Ameangusha sio kwa bunduki, sio kwa sumu, lakini kwa comment. Si unajua hizo post zao kwa mtandao. Mtu mmoja ambaye anapenda Sifuna sana aka comment. Akasema, in the beginning was Sifuna and Sifuna was there. So ile maandiko ya Biblia akaichukua, na nilipoangalia hiyo comment nikauliza, kwa nini anaangusha Sifuna? Tayari ameanguka as I'm speaking right now politically. Pigeni siasa, achane na Biblia. Achaneni na kukejeli Mungu. Kwa Raila walifanya hivyo hivyo, ikasababisha downfall of Raila Odinga. Ndio hao mashabiki wa Sifuna wanasema in the beginning was Sifuna and Sifuna, karibu waseme was God. Ikishaendaga hivyo, Mungu anapigaga hiyo kitu pa, inaisha. Msifie unayempenda, usiweke kejeli ya neno la Mungu. Makosa sana. Na mimi nilipoona nikacheka. Kuna watu walinitumia, some of you mmenitumia kwa WhatsApp. In the beginning was Sifuna and Sifuna was. Hiyo ni andiko, ni neno. Acheni ikae hapo kwa Biblia. Acheni ikae kwa Biblia hapo. Don't. Sasa hiyo imeisha hivyo. Huwezi jifananisha ama ukafananisha mtu na Mungu. Mungu hafanani. Kuna mtu alisimama akaambia Raila, akamuita baba yetu wa mbinguni. Na nikaona tukiona kama prophet huwa tuna cancel hiyo kitu. Alafu tunaleta prophecy. Prophecy, prophecy, prophecy. Don't joke with God. Mambo ya Mungu usicheze nayo na vitu zingine. Sema amen. Yes. Oh, kuna wanasiasa wanaenda kukua kama Tom Mboya. Kuna wanasiasa wanaenda kukua kama Robert Ouko. Kuna wanasiasa wanaenda kuwa kama Kung'u wa Karumba. Na nataka nikugusie kidogo ili msiseme hakuna jicho la nabii katika taifa.
Na kuna mapasta wanaenda kuwa kama kina JM Kariuki. Not me. Me am a prophet. Yeah. Nimewaambia nitawaonyesha vitu Kenya mpaka mtashika kichwa hivi. Amejuaje? Sasa kuna picha mtaona, naomba thumbnail. Kuna picha mtaona. Na hii picha ni wa watu ambao mnawafahamu, ni famous political. Famous, ni watu famous political. Kisiasa ni watu famous, maarufu, watu maarufu. Mtakaa hivi kidogo, mtaona breaking news. Na nitakupatia unaona hii picha, huyo ni mtu amelala hapo, na the reason why nimeweka hiyo bendera, damu na mtutu wa bunduki. We have to pray for Kenya. Hebu sema shalom Kenya. Na kuna watu wawili tayari nimewapigia simu, nimeongea na wao. These leaders nimewaambia be very careful. Lakini wakaniambia prophet niombe. Hata mimi kwa roho yangu sina amani. Na nikamwambia I saw this and this and this. So be very careful. Hii mnaona ODM imegawanyika mara mbili. Maana wote wanajiita ODM. ODM A na B. I told you. Si niliwaambia hapa? Yeah. Mkafikiri ni hadisi hadisi, uongo njoo na utamu ukolee. Sasa ndio unakolea.
So guys, this is a very, very shocking news to hear, and this is what we call a political assassination. But what I can just say is that we as Kenyans, we should all come together, pray for our country, especially at this time where political temperatures are continuing to increase day in, day out. Na sisi sote tunajua jinsi ambavyo wanasiasa wetu wanapenda kucheza ile kitu inajulikana kama dirty politics. Hawa ni watu ambao wanaweza fanya chochote ili waweze kubaki kwenye uongozi ama ili waweze kupata uongozi. Hii ni ile wakati ambapo Kenya inastahili kukuja pamoja ili tuweze kuomba, kwa sababu wakati huu ndio ule wakati ambao wanasiasa hutumia siasa za tribal politics, na hizi ndizo siasa ambazo hututenganisha sisi kama Wakenya, na baadaye tunajipata tumeanza kupigania mambo ambayo haifai. So guys, thank you very much for watching this video, and please, if you know you are new here, kindly ensure that you take some few seconds and subscribe to our YouTube channel. To our returning subscribers, thank you and thank you very much for always showing us support through either liking, commenting, and even sharing some of our videos. Let us continue to watch this video, and please ensure that we also pray for Babu Owino and Edwin Sifuna so that God can preserve them during this time, and also other politicians that their life might be at risk.
Kama kuna mwaka nimewaambia mtashuhudia siasa mbaya mpaka za assassinations, ni hii mwaka. Kutafuta kuangusha wengine, lakini wengine nimekataa, hawataangushwa. Hawatafanya nini? Hawataangushwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna future imewekwa ndani yao na Mungu. Even if They are at the moment they are in a wrong direction, but kuna kitu ya future imewekwa na Mungu ndani yao. So for them to be in a wrong direction, they are not supposed to be assassinated. So Tom Mboya was assassinated. Nani huyo mwingine? JM Kariuki, Robert Ouko, Tom Mboya, Kung'u Karumba na wale wote. Unajua hizo damu ndo zinarudia watu sasa.
So guys, another shocking part of this video is that the prophecies that are made by Tito Lemo, they normally come to pass. This is a very, very shocking news, and we as Kenyans, reason why I'm insisting that we should pray so that this cannot happen, because if assassination happens in our country, it means chaos might erupt, and this will disrupt the peace that we are having currently.